Oh, mimi nilikuwa naomba univutie mpenzi. Haya sasa, kazi ndo hizi hapa kama unavyoziona, namna ya kufukiza. Una duka, una biashara yoyote ambayo unafanya, unahitaji kuchangamke. Umeona, unaelewa? Unahitaji kuchangamke, ndio hivi namna hii. Umeona? Biashara, mvuto, mapenzi, unahitaji kuchangamke. Changanyiko huu hapo. Fusho. Ingia YouTube uangalie namna ya kuweza kumvuta mwenyewe mpenzi wako. Ingia YouTube, angalia video nzima ipo YouTube. Ingia support, hakikisha una subscribe jamani. Kama Dr. Emmanuel bado nawaletea tiba nyingi sana. Sasa hivi nimewaletea YouTube kwa ajili ya wewe ambaye unahitaji kumvuta mpenzi mwenyewe. Ingia. Haya sasa, leo nimekuletea mti mwingine huu hapa ambao nimewahi kukufundisha kuwa ni haudondokagi mchana, unadondokaga usiku. Sasa leo nataka nikufundishe dawa nyingine kupitia mti huu huu. Ni kiboko sana kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya upumuaji kama kifua. Dawa ni hii hapa. Utachukua mti huu hapa kama unavyoona, una miiba kidogo. Sasa wewe utakachokuchukua, utachukua hiki hapa. Baada hapo kichome. Ukishakichoma yale majivu yake changanya na asali, tumia kulamba kwa wewe mgonjwa wa maradhi ya upumuaji. Utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Dawa ni hii hapa, sijui umenielewa? Dawa ni hii hapa. Haya, wewe mwenye sukari unajijua kabisa unasumbuliwa na kisukari, tafuta haya mipirapira haya, ni mihogopoli ile kama unavyoiona, iangalie kwa makini. Tafuta yale ambayo hayajakomaa. Baada ya kuyapata yale, tafuta na haya hapa majani ya mbaazi, changanya vyote kwa pamoja, twanga twanga, ukamue ule mchuzi ambao unatoka, ule mchuzi ambao unatoka. Usichemshe, sijakwambia uchemshe, hivyo hivyo ikiwa mbichi, twanga kisha kamua. Ukishakamua ile ndogo ndogo ile mchuzi ule ule ambao unatoka, hakikisha unatumia ukipata hata kijiko kimoja kimoja. Utakuja kunishukuru sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kisukari, kinakusumbua sana kabisa, kinakubana, kinakusumbua, inashuka na ya kupanda, ipo ya kushuka na kupanda. Tafuta hivi vitu ninavyokuelekeza, utakuja kunishukuru sana. Kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja kwenye matibabu. Utakapofanya hivyo utanishukuru sana. Hakikisha unatafuta mpira poli yale, yani kuna majina tofauti tofauti, ila nimeona nikuletee mpaka kwenye mti wenyewe huu hapa. Usisahau na mbaazi huu hapa, majani yake twanga vyote kwa pamoja, kamua ule mchuzi ndo tumie kunywa. Ni kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14 mpaka mwezi mmoja. Kama una ya kupanda, kama una ya kushuka, utakuja kunipa mrejesho. Haya, wewe mwenye sukari unajijua kabisa unasumbuliwa na kisukari, tafuta haya mipirapira haya, ni mihogopoli ile kama unavyoiona, iangalie kwa makini. Tafuta yale ambayo hayajakomaa. Baada ya kuyapata yale, tafuta na haya hapa majani ya mbaazi, changanya vyote kwa pamoja, twanga twanga, ukamue ule mchuzi ambao unatoka, ule mchuzi ambao unatoka. Usichemshe, sijakwambia uchemshe, hivyo hivyo ikiwa mbichi, twanga kisha kamua. Ukishakamua ile ndogo ndogo ile mchuzi ule ule ambao unatoka, hakikisha unatumia ukipata hata kijiko kimoja kimoja. Utakuja kunishukuru sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kisukari, kinakusumbua sana kabisa, kinakubana,
Kinakusumbua, inashuka na ya kupanda, ipo ya kushuka na kupanda. Tafuta hivi vitu ninavyokuelekeza, utakuja kunishukuru sana. Kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja kwenye matibabu. Utakapofanya hivyo utanishukuru sana. Hakikisha unatafuta mpira poli yale, yani kuna majina tofauti tofauti, ila nimeona nikuletee mpaka kwenye mti wenyewe huu hapa. Usisahau na mbaazi huu hapa, majani yake twanga vyote kwa pamoja, kamua ule mchuzi ndo tumie kunywa. Ni kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14 mpaka mwezi mmoja. Kama una ya kupanda, kama una ya kushuka, utakuja kunipa mrejesho. Sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia kuanzia sasa hivi, uniletee mrejesho baada ya siku 3. Kama una kipimo kabisa unavotumia, hakikisha unapima, unahakiki, unaangalia, ndio utaamini kuwa Dr. Emmanuel hajawahi kufeli hata siku moja. Ni uhakika 100%, 100%. Hakikisha una subscribe, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, utanipa mrejesho.
Uzuri bwana wa miti iliyotuzunguka, kila mti ni dawa. Haya sasa, kama kwa mfano sasa hivi una misuli unakuta labda imekulegea, unajikuta mwili hauna nguvu. Siku hiyo zunguka zunguka, kutana na nyasi hizi hapa, hizi hapa. Utakapokutana nazo, ng'oa mizizi yake, chemsha, kunywa, utanipa mrejesho. Ni mizuri sana kama hujisikiagi nguvu muda mwingine unaumwa umwa hovyo, yani unajisikia sikia maumivu maumivu, mwili kulegea legea, hujisikii. Tumia hizi nyasi kama unavyoziona. Sasa mizizi yake chemsha, yale maji yake kunywa, ni nzuri sana sana sana. Hii hapa mimi kama Dr. Emmanuel nawaumbua tu, nawaonesha dawa jamani. Alafu nashindwa hata kufollow akaunti hii. Mimi nawaelekeza dawa na bado vitu vinakuja vingi sana. Wewe tulia tu.
Wewe ambaye una mpenzi umeachana naye, unahitaji arudi kwa uharaka sana sana, kwa uharaka zaidi. Tuna mashtaka hapa. Tuna mashtaka, tuna mvuje na njiti ya kibiriti, tafuta na chumvi ya mawe. Ukishavipata vitu hivi hapa, basi tayari mpenzi wako anakuwa ni yupo tayari kurudi. Utakachokifanya, tafuta mkaa wako moto, wenye moto. Baada hapo unaanza na hii mashtaka. Baada ya hapo unatumia kujifukiza kwa kunuia kuwa bini fulani fulani, naomba kuanzia leo moyo wako ujirudi. Unaweka, unatia hii hapa. Hichi hakikisha unakisaga kiwe kidogo kidogo. Unaweka nayo kwenye mkaa, unafukiza tena kwa manuizi yale yale. Baada ya hapo hizi njiti za kibiriti hizi, umeelewa, hizi za kibiriti, utakachokifanya pale ni kutoa haya tu, unapukutisha, yani unaweka mle mle kwenye mkaa. Baada ya hapo kishamaliza, chumvi hakikisha iwe ya mwishoni. Chumvi ile ya mawe unadumbukiza nayo tena mle mle kwenye nani, kwenye mkaa wako. Baada ya hapo unaidumbukiza kwenye mkaa wako, unaenda kuoga. Mkaa unaudumbukiza kwenye ndoo yako ya kuogea, unaenda kuogea. Fanya hivyo ndani ya wiki moja, utanipa mrejesho na wa haraka sana sana, zaidi na zaidi. Naomba majibu kwa uharaka sana. Hiyo hapo ndo tiba, uhakika na 100%.
Haya, leo nikaamua nikuletee dawa ya kifua, mkarotusi. Hii hapa. Utakachokifanya wewe kama unasumbuliwa na kifua, hii hapa. Yaani una uwezo wa kunusa, lakini pia ukatafuna, ni dawa ya tumbo. Vile vile hii ina magonjwa mengi, ila kwa kifua tafuta hii, pikicha namna hii, una uwezo wa kunusa au ukachemsha au ukakamua yale maji maji yake unayanywa. Hata ukipata kifuniko kimoja, kizibo kimoja au kijiko kidogo kile cha chai kimoja ukanywa, moja kwa moja ni dawa ya kifua, itakusaidia sana na utakuwa na uwezo wa kunishukuru sana. Dawa hii hapa ni nzuri sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo linauma, tafuta haya hapa, tafuna. Utakapotafuna tayari tumbo halitokusumbua tena. Lakini vile vile hii ni dawa yani na magonjwa mengi sana sana, hasa kwenye mfumo mzima wa upumuaji hewa. Hii hapa ni nzuri sana, mkarotusi. Tumia majani, utafanya zoezi hilo, inawahi kutoa majibu ni kwa haraka sana. Majibu yake unayapata kwa uharaka sana. Fanya hivyo uniletee majibu kwa haraka sana. Hakikisha una follow akaunti hii, hakikisha una support akaunti hii. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, uchemshe maji maji yake, Ila usichemshe kama hujaiponda ponda. Ponda ponda kwanza ndio uchemshe. Baada ya kuchemsha tumia kunywa. Utakuja kunishukuru sana. Hii ni dawa, ni kiboko sana kwa wewe kama unasumbuliwa na mfumo mzima wa upumuaji, kama unajijua kabisa unasumbuliwa na tumbo, tumbo la aina yoyote, hii ni kiboko. Niliwahi kuwafundisha kuwa hata kwa mwanaume kuhusiana na show inakuwa vizuri sana, inafanya kazi vizuri sana kwa kuchemsha mzizi wake, yenyewe unachimba mzizi. Sasa leo ni zamu ya majani yake haya hapa, kama unavyoyaona. Uangalie kwa umakini sana, ni mkaratusi. Umeuona? Usije ukachanganya ukafikiria ni mti mwingine. Ni huu hapa, sio mwingine, ni huu hapa mkaratusi. Kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja, na bado nawafundisha vitu vingi. Hakikisha una follow page, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Hii ndo kiboko sana kwa wewe haswa ambaye unasumbuliwa na kifua, unasumbuliwa na tumbo. Hii ni kiboko, itakusaidia sana. Hii hapa unanusa tu, umeiona? Uhakika mkaratusi. Haya, leo nikaamua nikuletee dawa ya kifua, mkaratusi. Hii hapa. Utakachokifanya wewe kama unasumbuliwa na kifua, hii hapa. Yaani una uwezo wa kunusa, lakini pia ukatafuna, ni dawa ya tumbo. Vile vile hii ina magonjwa mengi, ila kwa kifua tafuta hii, pikicha namna hii, una uwezo wa kunusa au ukachemsha au ukakamua yale maji maji yake unayanywa. Hata ukipata kifuniko kimoja, kizibo kimoja au kijiko kidogo kile cha chai kimoja ukanywa, moja kwa moja ni dawa ya kifua, itakusaidia sana na utakuwa na uwezo wa kunishukuru sana. Dawa hii hapa ni nzuri sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo linauma, tafuta haya hapa, tafuna. Utakapotafuna tayari tumbo halitokusumbua tena. Lakini vile vile hii ni dawa yani na magonjwa mengi sana sana, hasa kwenye mfumo mzima wa upumuaji, hewa. Hii hapa ni nzuri sana, mkaratusi. Tumia majani, utafanya zoezi hilo, inawahi kutoa majibu ni kwa haraka sana. Majibu yake unayapata kwa uharaka sana. Fanya hivyo uniletee majibu kwa haraka sana. Hakikisha una follow akaunti hii, hakikisha una support akaunti hii. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo. Oya mwanadada ambaye unajua uzazi wako unakusumbua, ambaye unajijua kabisa uzazi wako unakusumbua, tumia mti huu hapa, changanya na mti wa mziwaziwa. Ni kama kamzizi fulani kanalandalanda chini, hagakui, ni kadogodogo sana. Changanya, ukipata mzizi, ukipata majani ya huu mti ni mzuri, changanya ukiwa kwenye siku zako za hatari. Lakini pia ni mzuri kwa wewe ambaye unajijua kabisa hata siku zako ni ishu sana kuzipata. Tumia hii, utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Lakini pia hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza mambo mengi sana. Sijawahi kukosea hata siku moja. Nasisitiza sana, kama unajijua kabisa unasumbuliwa na tatizo la uzazi, hedhi hupati kwa wakati, unahitaji mtoto kwa haraka, hakikisha unatumia mmea huu, utakuja kunishukuru sana sana. Sijawahi kukosea hata siku moja, na ni uhakika wa 100%. Uangalie kwa makini, ni huu hapa. Nahisi wengi wanauonaga hawajawahi kuona hata ukiwa na maua kama hivi. Kwa angalia kwa uhakika na umakini sana, utakuja kunishukuru utakapoutumia mti huu. Ni uhakika na 100%. Na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa. Hii hapa mziwaziwa, nitawaonesha mziwaziwa. Mziwaziwa ni huu hapo, mziwaziwa. Baada ya kutumia, fanya hivyo, usifanye siku moja, tumia ndani ya siku 7 mpaka siku 14.
Ukiwa kwenye siku za hatari au ukiwa kwenye siku zako, tumia, utakuja kunipa mrejesho. Ni uhakika na 100%.
Mti mwingine mzuri wa kuondoa mashetani, wa kuondoa vitu vibaya, lakini pia kusafisha nyota ni huu hapa. Unakuaga na utu hapa kama unavyotuona. Ukikabonyeza hivi kanaalia haka. Utakapouona usiuache, ung'oe, ukaushe. Una uwezo wa kuogea huu, una uwezo kama unajijua kabisa mambo yako hayako sawa, ukatumia kupaka kwenye mafuta ukaoga. Huu kisha kauka, unaweza ukafusha ukatumia kufukiza. Ni mti mzuri sana sana, haswa kwa wewe ambaye ni mpambanaji, haswa kwa wewe ambaye unaona mambo yako hayako sawa, ni huu hapa. Kama Dr. Emmanuel sijai kudanganya hata siku moja. We fanya hivyo, utakuja kunishukuru. Na unakuaga na miba miba fulani hivi hapa kama unavyoona, na haukui kuzidi hapa. Hapa ndo mwisho wake huu hapa kama unavyoona. Ukiona tofauti na huu ambao umekuwa zaidi ya hapa, basi sio wenyewe. Hakikisha wenyewe unakuaga ni hivi, haukui zaidi ya hapa. Huu ndo mti wenyewe. Hakikisha unautumia kwa umakini sana, ni mzuri sana na utakuja kunishukuru. Mimi hapa. Mti mwingine mzuri wa kuondoa mashetani, wa kuondoa vitu vibaya, lakini pia kusafisha nyota ni huu hapa. Unakuaga na utu hapa kama unavyotuona. Ukikabonyeza hivi kanaalia haka. Utakapouona usiuache, ung'oe, ukaushe. Una uwezo wa kuogea huu, una uwezo kama unajijua kabisa mambo yako hayako sawa, ukatumia kupaka kwenye mafuta ukaoga. Huu kisha kauka, unaweza ukafusha ukatumia kufukiza. Ni mti mzuri sana sana, haswa kwa wewe ambaye ni mpambanaji, haswa kwa wewe ambaye unaona mambo yako hayako sawa, ni huu hapa. Kama Dr. Emmanuel sijai kudanganya hata siku moja. We fanya hivyo, utakuja kunishukuru. Na unakuaga na miba miba fulani hivi hapa kama unavyoona, na haukui kuzidi hapa. Hapa ndo mwisho wake huu hapa kama unavyoona. Ukiona tofauti na huu ambao umekuwa zaidi ya hapa, basi sio wenyewe. Hakikisha wenyewe unakuaga ni hivi, haukui zaidi ya hapa. Huu ndo mti wenyewe. Hakikisha unautumia kwa umakini sana, ni mzuri sana na utakuja kunishukuru. Mimi hapa naung'oa, naondoka nao huu kama unavyoona. Nitakuonesha ukisha kauka unavyokuwa na namna ya kuuchanganya ukisha kauka. Hii ndo kiboko sana kwa wewe ambaye ni mpambanaji, usiuache, uangalie. Sijawahi kufeli hata siku moja, bado nakufundisha vitu vingi sana. Hakikisha una follow account hii, hakikisha una subscribe hii video ili kuwa mtu wa kwanza kupata video nyingi sana zinazokuja mbeleni. Mimi ndo Dr. Emmanuel, huu hapa, uangalie.
Wewe ambaye una mpenzi umeachana naye, unahitaji arudi kwa uharaka sana sana, kwa uharaka zaidi. Tuna mashtaka hapa hapa, tuna mashtaka, tuna mvuje na njiti ya kibiriti, tafuta na chumvi ya mawe. Ukishavipata vitu hivi hapa, basi tayari mpenzi wako anakuwa ni yupo tayari kurudi. Utakachokifanya, Tafuta mkaa wako moto, wenye moto. Baada hapo unaanza na hii mashtaka. Baada ya hapo unatumia kujifukiza kwa kunuia kuwa bini fulani fulani, naomba kuanzia leo moyo wako ujirudi. Unaweka, unatia hii hapa. Hichi hakikisha unakisaga kiwe vidogo vidogo. Unaweka nayo kwenye mkaa, unafukiza tena kwa manuizi yale yale. Baada ya hapo hizi njiti za kibiriti hizi, umeelewa? Hizi za kibiriti, utakachokifanya pale ni kutoa haya tu, unapukutisha, yani unaweka mle mle kwenye mkaa. Baada ya hapo ukishamaliza, chumvi hakikisha iwe ya mwishoni. Chumvi ile ya mawe unadumbukiza nayo tena mle mle kwenye nani? Kwenye mkaa wako. Baada ya hapo unaidumbukiza kwenye mkaa wako, unaenda kuoga. Mkaa unaudumbukiza kwenye ndoo yako ya kuogea, unaenda kuogea. Fanya hivyo ndani ya wiki moja, utanipa mrejesho na wa haraka sana sana, zaidi na zaidi. Naomba majibu kwa uharaka sana. Hiyo hapo ndo tiba, uhakika na 100%.
Ukiona umetengeneza kitu ukaanza kuigwa, wewe una hatari sana. Lakini vile vile ukiona umetengeneza kitu kikaanza kupondwa, vile vile we ni hatari sana. Nielewe.
Oya mwanadada ambaye unajua uzazi wako unakusumbua, ambaye unajijua kabisa uzazi wako unakusumbua, tumia mti huu hapa, changanya na mti wa mziwaziwa. Ni kama kamzizi fulani kanalandalanda chini, hagakui, ni kadogodogo sana. Changanya, ukipata mzizi, ukipata majani ya huu mti ni mzuri, changanya ukiwa kwenye siku zako za hatari. Lakini pia ni mzuri kwa wewe ambaye unajijua kabisa hata siku zako ni ishu sana kuzipata. Tumia hii, utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Lakini pia hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza mambo mengi sana. Sijawahi kukosea hata siku moja. Nasisitiza sana, kama unajijua kabisa unasumbuliwa na tatizo la uzazi, hedhi hupati kwa wakati, unahitaji mtoto kwa haraka, hakikisha unatumia mmea huu, utakuja kunishukuru sana sana. Sijawahi kukosea hata siku moja, na ni uhakika wa 100%. Uangalie kwa makini, ni huu hapa. Nahisi wengi wanauonaga, hawajawahi kuona hata ukiwa na maua kama hivi. Kwa angalia kwa uhakika na umakini sana, utakuja kunishukuru utakapoutumia mti huu. Ni uhakika na 100%. Na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa. Hii hapa mziwaziwa, nitawaonesha mziwaziwa. Mziwaziwa ni huu hapo, mziwaziwa. Baada ya kutumia, fanya hivyo, usifanye siku moja, tumia ndani ya siku 7 mpaka siku 14 ukiwa kwenye siku za hatari au ukiwa kwenye siku zako, tumia, utakuja kunipa mrejesho. Ni uhakika na 100%.
Haya, wewe mwenye sukari unajijua kabisa unasumbuliwa na kisukari, tafuta haya mipirapira haya, ni mihogopoli ile kama unavyoiona, iangalie kwa makini. Tafuta ambao yale ambayo hayajakomaa. Baada ya kuyapata yale, tafuta na haya hapa majani ya mbaazi, changanya vyote kwa pamoja, twanga twanga, ukamue ule mchuzi ambao unatoka, ule mchuzi ambao unatoka. Usichemshe, sijakwambia uchemshe, hivyo hivyo ikiwa mbichi, twanga kisha kamua. Ukishakamua ile ndogo ndogo ile mchuzi ule ule ambao unatoka, hakikisha unatumia ukipata hata kijiko kimoja kimoja. Utakuja kunishukuru sana. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kisukari, kinakusumbua sana kabisa, kinakubana, kinakusumbua, inashuka na ya kupanda, ipo ya kushuka na kupanda. Tafuta hivi vitu ninavyokuelekeza, utakuja kunishukuru sana. Kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja kwenye matibabu. Utakapofanya hivyo utanishukuru sana. Hakikisha unatafuta mpira poli yale, yani kuna majina tofauti tofauti, ila nimeona nikuletee mpaka kwenye mti wenyewe huu hapa. Usisahau na mbaazi huu hapa, majani yake twanga vyote kwa pamoja, kamua ule mchuzi ndo tumie kunywa. Ni kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 14 mpaka mwezi mmoja. Kama una ya kupanda, kama una ya kushuka, utakuja kunipa mrejesho. Sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia kuanzia sasa hivi, uniletee mrejesho baada ya siku 3. Kama una kipimo kabisa, Unavotumia hakikisha unapima, unahakiki, unaangalia, ndio utaamini kuwa Dr. Emmanuel hajawahi kufeli hata siku moja. Ni uhakika 100%, 100%. Hakikisha una subscribe uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, utanipa mrejesho.
Ukiona umetengeneza kitu ukaanza kuigwa, wewe una hatari sana. Lakini vile vile ukiona umetengeneza kitu kikaanza kupondwa, vile vile we ni hatari sana. Nielewe. Oya mwanadada ambaye unajua uzazi wako unakusumbua, ambaye unajijua kabisa uzazi wako unakusumbua, tumia mti huu hapa, changanya na mti wa mziwaziwa. Ni kama kamzizi fulani kanalandalanda chini, hagakui, ni kadogodogo sana. Changanya, ukipata mzizi, ukipata majani ya huu mti ni mzuri, changanya ukiwa kwenye siku zako za hatari. Lakini pia ni mzuri kwa wewe ambaye unajijua kabisa hata siku zako ni ishu sana kuzipata. Tumia hii, utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Lakini pia hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza mambo mengi sana. Sijawahi kukosea hata siku moja. Nasisitiza sana, kama unajijua kabisa unasumbuliwa na tatizo la uzazi, hedhi hupati kwa wakati, unahitaji mtoto kwa haraka, hakikisha unatumia mmea huu, utakuja kunishukuru sana sana. Sijawahi kukosea hata siku moja, na ni uhakika wa 100%. Uangalie kwa makini, ni huu hapa. Nahisi wengi wanauonaga hawajawahi kuona hata ukiwa na maua kama hivi. Kwa angalia kwa uhakika na umakini sana, utakuja kunishukuru utakapoutumia mti huu. Ni uhakika na 100%. Na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa, tumia na mziwaziwa. Usikute mpaka sasa hivi kuna watu hawajui kama mnyonyo ni kiboko sana kwa uzazi wa mpango. Nyie wanawake zindukeni, acheni kutumia sindano, acha kutumia vijiti, acha kutumia pitu, tumia uzazi wa mpango wa asili. Hii hapa kiboko sana. Mnyonyo, meza mbegu zako tatu tatu, acha, zinduka. Hii ni kiboko sana. Nimewafundisha lakini mpaka sasa hivi hamjui. Nimeona niirudie, kuna watu mpaka sasa hivi hawajajua namna inavyotumika. Meza tatu tatu, sijui unanielewa? Meza tatu tatu, hizi hapa ni nzuri sana, mbegu za mnyonyo hizi hapa, hizi hapa. Tafuta, usitafute, zipo tofauti tofauti, kuna zile ndogo na kubwa. Haya, nakuonesha ndogo ndogo ni hizi hapa kama unavyoziona. Hii hapa kama unavyoona, hata mti wake ni mdogo mdogo. Kubwa ni hizi hapa kama unavyoziona. Unaziona utofauti wake, mpaka mti wake ni mkubwa kama unavyouona. Huu ndo mkubwa. Umeona, hizo ndo mbegu kubwa, lakini ndogo inajifanana yenyewe. Umeona, hata majani yake hayawi makubwa. Sijui umenielewa? Kalili, fanya kwa makini. Wengi sana mnakosea namna ya kutumia hizi hapa. Ona yale majani niliyowaambia, kama unataka kuongeza nguvu za kiume, kupiga shosho ya hatari ya kwenda, majani ya mwembe ambayo bado machanga machanga ni haya hapa, unavyoyaona haya hapa. Umeona, ni uhakika 100%. Unachuma tu kacha kacha, unatafuna. Siku hiyo kama wewe mwanaume utanipa mrejesho mzuri. Na ni kwa uhakika 100% sana. Hii hapa, iangalieni kwa umakini. Mara nyingi sana mnauliza nini nini. Haya, sasa ni hii hapa, ambao hayajakomaa, madogo madogo machanga bado, yale ya mdomoni mdomoni yale, ni uhakika. Usikute mpaka sasa hivi kuna watu hawajui kama mnyonyo ni kiboko sana kwa uzazi wa mpango. Nyie wanawake zindukeni, acheni kutumia sindano, acha kutumia vijiti, acha kutumia pitu, tumia uzazi wa mpango wa asili. Hii hapa kiboko sana.
Mnyonyo, meza mbegu zako tatu tatu, acha zinduka. Hii ni kiboko sana. Nimewafundisha lakini mpaka sasa hivi hamjui. Nimeona niirudie, kuna watu mpaka sasa hivi hawajajua namna inavyotumika. Meza tatu tatu, sijui unanielewa? Meza tatu tatu, hizi hapa ni nzuri sana, mbegu za mnyonyo hizi hapa, hizi hapa. Tafuta, usitafute, zipo tofauti tofauti, kuna zile ndogo na kubwa. Haya, nakuonesha ndogo ndogo ni hizi hapa kama unavyoziona. Hii hapa kama unavyoona, hata mti wake ni mdogo mdogo. Kubwa ni hizi hapa kama unavyoziona. Unaziona utofauti wake, mpaka mti wake ni mkubwa kama unavyouona. Huu ndo mkubwa. Umeona, hizo ndo mbegu kubwa, lakini ndogo inajifanana yenyewe. Umeona, hata majani yake hayawi makubwa. Sijui umenielewa? Kalili, fanya kwa makini. Wengi sana mnakosea namna ya kutumia hizi hapa. Ona yale majani niliyowaambia, kama unataka kuongeza nguvu za kiume, kupiga shosho ya hatari ya kwenda, majani ya mwembe ambayo bado machanga machanga ni haya hapa unavyoyaona haya hapa. Umeona, ni uhakika 100%. Unachuma tu kacha kacha, unatafuna. Siku hiyo kama wewe mwanaume utanipa mrejesho mzuri. Na ni kwa uhakika 100% sana. Hii hapa, iangalieni kwa umakini. Mara nyingi sana mnauliza nini nini. Haya sasa ni hii hapa, ambao hayajakomaa, madogo madogo machanga bado, yale ya mdomoni mdomoni yale, ni uhakika. Jamani, nimekufundisha mnyanyanyanya kwa ajili ya kifua. Mnyanyanyanya ni huu hapa kama unavyouona, uangalie kwa umakini sana, uangalie. Kumbe sio kifua tu, hata wewe, kwa wewe ambaye unajijua, kwa wewe ambaye unajijua unasumbuliwa na vidonda vya koo mdomoni, una vidonda mdomoni au mtoto wako anasumbuliwa na vidonda mdomoni, kooni, matosesi yale, hii ni kiboko sana, inamaliza tatizo moja kwa moja. Niamini na ni uhakika. Unafanyeje? Chukua hii hapa, kama ni mtoto utumie kumkamulia mdomoni. Yale maji maji akishameza tu yanaenda kufanya tiba moja kwa moja. Ni uhakika na 100%. Vidonda vya koo hii kwa wewe ambaye una matosesi ambayo hayaishi, yani kwa sisi tunaita mafindofindo kwa Kiswahili, mafindofindo yale matosesi yale, ni uhakika wa 100%. Kikubwa fanya kama ninavyokuelekeza. Kama unasikiaga mnyanya nyanya mnyanya nyanya, ni huu hapa, na ni uhakika kama unavyouona. Uangalie kama unavyouona, ni uhakika na 100%. Kama Dr. Emmanuel, kauli yangu ni ile ile moja tu, sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo ni wewe tu unatumia au unapuuzia, ila nakushauri tu tumia na hakikisha unafollow akaunti hii kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Kama Dr. Emmanuel bado nakufundisha na vitu vinakuja vingi sana, vingi sana. Kwa hiyo ni wewe mwanafunzi wangu, umeuona, unauona, sisi wengine vipo nyumbani hapa hapa. Kwa hiyo unapoumwa tu ni kuja kuchuma tu ncheke, unakuja unatumia tu, yani ni matumizi tu. Kwa hiyo wewe tumia, acha maneno mengi, tumia dawa upone kwa uhakika wa 100%. Ni huu hapa. Wengi sana mnakuwaga hamjui mnyanya nyanya mnyanya nyanya upoje sijui nini nini. Ni huu hapa, huu hapa. Kuna watu wanazionaga tu sokoni nyanya, wanaziona tu sokoni, hawajawahi kuona ukiwa haujachanua, ukiwa na nyanya. Kwa hiyo ukisikia mnyanya nyanya au nyanya yenyewe ni hii hapa, kama unavyoiona. Unaiona eh? Iangalie kwa makini, yaani ukiiona tu yani mpaka raha yani. Kwa wewe
Ambaye upo mjini, kwa wewe ambaye upo wapi, hizi waga zinapatikana kote, sehemu zote, hazichaguagi mjini wala wapi. Unaweza ukamwaga nyanya yako ukakuta kimeoteana hivi. Ko mnyanya nyanya ni huu hapa. Jamani, kumbe mmea huu wa mgagani sio kwa ajili ya kupunguza maumbile kwa wanawake tu, wala sio kwa ajili ya tumbo tu. Hii ni ina tiba nyingi sana. Hii kwa wewe ambaye unasumbuliwa na masikio yanauma, yanatoa usaha, husikii vizuri, chukua hii hapa, ikamue hivi hivi, ikamue, ina maji maji yake, dondoshea kwenye masikio yako. Kama wewe unayesumbuliwa na masikio, utanipa mrejesho na haraka sana. Hii hapa nafundisha dawa kama Dr. Emmanuel na ni uhakika. Msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo jifunze na mimi na uhakika wa 100%. Hii hapa na bado naukuletea, usije ukashangaa unakuja kuiona siku nyingine tena na kufundisha kwenye tiba nyingine tena. Hii ni kwa ajili ya masikio, nimekuelekeza leo kwa ajili ya masikio. Hii hapa tumia kwa uhakika 100% kama unajijua unasumbuliwa na masikio. Hii hapa kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Hii hapo. Jamani, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Umeona ile dawa yetu ya vidonda vya tumbo? Hii hapa tumeanika. Ya awamu ya kwanza imeisha. Kwa hiyo hapa nimeanika nyingine tena. Kwa hiyo ushindwe kupona wewe kama wewe. Hii hapa dawa jamani, uhakika na 100%. Hivi ndo inavyoanikwa, hivi ndo inavyoandaliwa. Angalia mpaka mwisho, utaenjoy sana vitu vingi ukiwa na Dr. Emmanuel. Huku unapona, huku unaangalia zingine zinazoendelea. Huku watu wengine wanaendelea kupona, huku tukitengeneza na zingine, tukijifunza na zingine. Hakikisha una follow account hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu kama Dr. Emmanuel. Msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Sijawahi kufeli hata siku moja. Hii hapa. Kaka, naomba dawa ya kurudisha kumbukumbu. Jamani, wale mnaosahau sahau, wale ambao hamkumbuki ya jana, wale ambao ukifanya kitu muda huo huo dakika mbili nyingi umesahau, hakikisha unatafuta rozi tunda. Rozi tunda ni vimbegu fulani vipo kama karango, unatumia kutafuna. Hakikisha unaenda duka la asili mpaka supermarket vipo, nenda kanunue, unakuwa unatafuna. Vile ni vizuri sana kwa kurudisha kumbukumbu. Kama Dr. Emmanuel, msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi, bado vinakuja vipo vingi sana. Hakikisha una comment unasumbuliwa na nini pia, ili nikuelekeze muda huu huu dawa. Ni uhakika 100%. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0765307241. Jamani, kumbe mmea huu wa mgagani sio kwa ajili ya kupunguza maumbile kwa wanawake tu, wala sio kwa ajili ya tumbo tu. Hii ni ina tiba nyingi sana. Hii kwa wewe ambaye unasumbuliwa na masikio yanauma, yanatoa usaha, husikii vizuri, chukua hii hapa, ikamue hivi hivi, ikamue, ina maji maji yake, dondoshea kwenye masikio yako. Kama wewe unayesumbuliwa na masikio, utanipa mrejesho na haraka sana. Hii hapa nafundisha dawa kama Dr. Emmanuel na ni uhakika. Msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo jifunze na mimi na uhakika wa 100%. Hii hapa na bado naukuletea, usije ukashangaa unakuja kuiona siku nyingine tena na kufundisha kwenye tiba nyingine tena. Hii ni kwa ajili ya masikio, nimekuelekeza leo kwa ajili ya masikio. Hii hapa tumia kwa uhakika 100% kama unajijua unasumbuliwa na masikio. Hii hapa kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Hii hapo. Jamani, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Umeona ile dawa yetu ya vidonda vya tumbo? Hii hapa tumeanika. Ya awamu ya kwanza imeisha. Kwa hiyo hapa nimeanika nyingine tena. Kwa hiyo ushindwe kupona wewe kama wewe. Hii hapa dawa jamani, uhakika na 100%.
Hivi ndo inavyoanikwa, hivi ndo inavyoandaliwa. Angalia mpaka mwisho, utaenjoy sana vitu vingi ukiwa na Dr. Emmanuel. Huku unapona, huku unaangalia zingine zinazoendelea. Huku watu wengine wanaendelea kupona, huku tukitengeneza na zingine, tukijifunza na zingine. Hakikisha una follow account hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu kama Dr. Emmanuel. Msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Sijawahi kufeli hata siku moja. Hii hapa. Jamani, nimekufundisha mnyanyanyanya kwa ajili ya kifua. Mnyanyanyanya ni huu hapa kama unavyouona, uangalie kwa umakini sana, uangalie. Kumbe sio kifua tu, hata wewe, kwa wewe ambaye unajijua, unasumbuliwa na vidonda vya koo mdomoni, una vidonda mdomoni au mtoto wako anasumbuliwa na vidonda mdomoni, kooni, matosesi yale. Hii ni kiboko sana, inamaliza tatizo moja kwa moja. Niamini na ni uhakika. Unafanyeje? Chukua hii hapa, kama ni mtoto utumie kumkamulia mdomoni. Yale maji maji akishameza tu yanaenda kufanya tiba moja kwa moja. Ni uhakika na 100%. Vidonda vya koo hii kwa wewe ambaye una matosesi ambayo hayaishi, yani kwa sisi tunaita mafindofindo kwa Kiswahili, mafindofindo yale matosesi yale, ni uhakika wa 100%. Kikubwa fanya kama ninavyokuelekeza. Kama unasikiaga mnyanya nyanya mnyanya nyanya, ni huu hapa, na ni uhakika kama unavyouona. Uangalie kama unavyouona, ni uhakika na 100%. Kama Dr. Emmanuel, kauli yangu ni ile ile moja tu, sijawahi kufeli hata siku moja. Okay, leo kama Dr. Emmanuel, msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Nimekuletea maua ya mbaazi, maua ya mbaazi kwa wewe ambaye unakataliwa, una roho yani ya kukataliwa kataliwa kila unakopita kokote. Chukua maua ya mbaazi, chukua maua ya mbaazi, huu hapa kama unavyouona. Haya maua ni mazuri sana kama unahisi yani unakuwa yani unakataliwa kwa chochote kile, yani unakataliwa. Yachukue haya hapa maua, yatwange, changanya na mafuta ya mzeituni, tumia kupaka. Utanipa mrejesho kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja, na msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia hivyo vitu, utakuja kunipa mrejesho mzuri sana. Maua ya mbaazi haya hapa kama unavyoyaona, haya hapa. Jitahidi uyapate. Hata kama umeyapata yamechanua sawa, uyapate bado yamefunga ni sawa pia, ila upate maua ya mbaazi. Ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye unakuwa ni wa kukataliwa kataliwa, yani kila kitu unakataliwa kataliwa. Hii hapa dawa ni nzuri sana na itakusaidia sana sana, na utakuja kunishukuru sana. Nimekwambiaje? Ni maua ya mbaazi, ni maua ya mbaazi. Tumia maua ya mbaazi, sio utumie vitu vingine. Huyu hapa kauliza, hivi ni kweli ume unakuzwa? Ndiyo, dawa ipo ya kukuza, lakini natakiwa upate dawa atakayekwambia ya kuchanja, atakayekwambia ya kuchanja na kunywa na kupaka, huyo mkweli. Ila atakayekwambia eti ni ya kunywa alafu na kuza au ni ya kuchua tu huku inakuwa, huyo kakupiga. Na kuahidi ni uhakika, zipo na 100%, ila angalia tu wewe. Kaka, naomba dawa ya kurudisha kumbukumbu. Jamani, wale mnaosahau sahau, wale ambao hamkumbuki ya jana, wale ambao ukifanya kitu muda huo huo dakika mbili nyingi umesahau, hakikisha unatafuta rozi tunda. Rozi tunda ni vimbegu fulani vipo kama karango, unatumia kutafuna. Hakikisha unaenda duka la asili mpaka supermarket vipo, nenda kanunue, unakuwa unatafuna. Vile ni vizuri sana kwa kurudisha kumbukumbu. Kama Dr. Emmanuel, msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi, bado vinakuja vipo vingi sana. Hakikisha Una comment unasumbuliwa na nini pia, ili nikuelekeze muda huu huu dawa. Ni uhakika 100%. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0765307241. Da, uzuri bwana wa miti iliyotuzunguka, kila mti ni dawa. Haya sasa, kama kwa mfano sasa hivi una misuli unakuta labda imekulegea, unajikuta mwili hauna nguvu. Siku hiyo zunguka zunguka, kutana na nyasi hizi hapa, hizi hapa. Utakapokutana nazo, ng'oa mizizi yake, chemsha, kunywa, utanipa mrejesho. Ni mizuri sana kama hujisikiagi nguvu muda mwingine unaumwa umwa hovyo, yani unajisikia sikia maumivu maumivu, mwili kulegea legea, hujisikii. Tumia hizi nyasi kama unavyoziona. Sasa mizizi yake chemsha, yale maji yake kunywa, ni nzuri sana sana sana. Hii hapa mimi kama Dr. Emmanuel nawaumbua tu, nawaonesha dawa jamani. Alafu nashindwa hata kufollow akaunti hii. Mimi nawaelekeza dawa na bado vitu vinakuja vingi sana. Wewe tulia tu. Haya sasa, leo nimekuletea mti mwingine huu hapa ambao nimewahi kukufundisha kuwa ni haudondokagi mchana, unadondokaga usiku. Sasa leo nataka nikufundishe dawa nyingine kupitia mti huu huu. Ni kiboko sana kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya upumuaji kama kifua. Dawa ni hii hapa. Utachukua mti huu hapa kama unavyoona, una miba kidogo. Sasa wewe utakachokuchukua, utachukua hiki hapa. Baada hapo kichome. Ukishakichoma yale majivu yake, yale majivu yake, yale majivu yake changanya na asali, tumia kulamba kwa wewe mgonjwa wa maradhi ya upumuaji. Utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Dawa ni hii hapa, sijui umenielewa? Dawa ni hii hapa. Ingia YouTube uangalie namna ya kuweza kumvuta mwenyewe mpenzi wako. Ingia YouTube, angalia video nzima ipo YouTube. Ingia support, hakikisha una subscribe jamani. Kama Dr. Emmanuel bado nawaletea tiba nyingi sana. Sasa hivi nimewaletea YouTube kwa ajili ya wewe ambaye unahitaji kumvuta mpenzi mwenyewe. Ingia. Oh, mimi nilikuwa naomba univutie mpenzi. Haya sasa, kazi ndo hizi hapa. Kama unavyoziona namna ya kufukiza. Una duka, una biashara yoyote ambayo unafanya, unahitaji kuchangamke. Umeona? Unaelewa? Unahitaji kuchangamke, ndio hivi namna hii. Umeona? Biashara, mvuto, mapenzi, unahitaji kuchangamke. Changanyiko huu hapo. Fusho. Huyu hapa kauliza, hivi ni kweli ume unakuzwa? Ndiyo, dawa ipo ya kukuza, lakini inatakiwa upate dawa atakayekwambia ya kuchanja, atakayekwambia ya kuchanja na kunywa na kupaka, huyo mkweli. Ila atakayekwambia eti ni ya kunywa alafu na kuza au ni ya kuchua tu huku inakuwa, huyo kakupiga. Na kuahidi ni uhakika zipo na 100%. Ila angalia tu wewe. Okay, kama Dr. Emmanuel leo nimekuletea mti mwingine huu hapa ambao una wewe ambaye unasumbuliwa na vichomi, chukua mti huu hapa, una asili ya miiba hivi kama unavyoona, unauona. Utachukua mti huu utakwangua magome magome yake. Baada hapo kakaushe. Ukikausha utachanganya, utakuwa unatumia kujikandia sehemu ile ya vichomi, lakini vile vile una uwezo ukatwanga ule unga wake ukatumia kuogea. Ile kuogea inatibu moja kwa moja vichomi. Hii hapa dawa ni nzuri sana, fanya hivyo utanipa mrejesho. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Nipo polini na wafundisha tiba mwanzo mpaka mwisho, na kushangaa wewe Ambaye unashindwa kufollow akaunti hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli katika miti ya asili na dawa. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Ni mti huu hapa, uangalie kwa makini, usije ukafananisha. Uangalie kwa umakini sana. Huu hapa. Mara nyingi mnafananisha miti, uangalie kwa umakini. Huu hapa una asili ya miba. Huu hapa. Mimi nachotaka kila mtu ajitibie mwenyewe. Huu hapa, uangalie kwa makini. Umeuona? Fanya hivyo utanipa mrejesho mzuri sana. Okay, kama Dr. Emmanuel leo nimekuletea mti mwingine huu hapa ambao una wewe ambaye unasumbuliwa na vichomi, chukua mti huu hapa, una asili ya miba hivi kama unavyoona, unauona. Utachukua mti huu utakwangua magome magome yake. Baada hapo kakaushe. Ukikausha utachanganya, utakuwa unatumia kujikandia sehemu ile ya vichomi, lakini vile vile una uwezo ukatwanga ule unga wake ukatumia kuogea. Ile kuogea inatibu moja kwa moja vichomi. Hii hapa dawa ni nzuri sana, fanya hivyo utanipa mrejesho kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja. Nipo polini na wafundisha tiba mwanzo mpaka mwisho, na kushangaa wewe ambaye unashindwa kufollow akaunti hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli katika miti ya asili na dawa. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Ni mti huu hapa, uangalie kwa makini, usije ukafananisha. Uangalie kwa umakini sana. Huu hapa. Mara nyingi mnafananisha miti, uangalie kwa umakini. Huu hapa una asili ya miba. Huu hapa. Mimi nachotaka kila mtu ajitibie mwenyewe. Huu hapa, uangalie kwa makini. Umeuona? Fanya hivyo utanipa mrejesho mzuri sana. Okay, kama Dr. Emmanuel leo nimekuletea mti mwingine huu hapa ambao una wewe ambaye unasumbuliwa na vichomi, Chukua mti huu hapa, una asili ya miba hivi kama unavyoona, unauona. Utachukua mti huu utakwangua magome magome yake. Baada hapo kakaushe. Ukikausha utachanganya, utakuwa unatumia kujikandia sehemu ile ya vichomi, lakini vile vile una uwezo ukatwanga ule unga wake ukatumia kuogea. Ile kuogea inatibu moja kwa moja vichomi. Hii hapa dawa ni nzuri sana, fanya hivyo utanipa mrejesho kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja. Nipo polini na wafundisha tiba mwanzo mpaka mwisho, na kushangaa wewe ambaye unashindwa kufollow akaunti hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli katika miti ya asili na dawa. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Ni mti huu hapa, uangalie kwa makini, usije ukafananisha. Uangalie kwa umakini sana. Huu hapa. Mara nyingi mnafananisha miti, uangalie kwa umakini. Huu hapa una asili ya miba. Huu hapa. Mimi nachotaka kila mtu ajitibie mwenyewe. Huu hapa, uangalie kwa makini. Umeuona? Fanya hivyo utanipa mrejesho mzuri sana. Okay, leo kama Dr. Emmanuel, msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Nimekuletea maua ya mbaazi, maua ya mbaazi kwa wewe ambaye unakataliwa, una roho yani ya kukataliwa kataliwa kila unakopita kokote. Chukua maua ya mbaazi, chukua maua ya mbaazi, huu hapa kama unavyouona. Haya maua ni mazuri sana kama unahisi yani unakuwa yani unakataliwa kwa chochote kile, yani unakataliwa. Yachukue haya hapa maua, yatwange, changanya na mafuta ya mzeituni, tumia kupaka, utanipa mrejesho kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja, na msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja.
Tumia hivyo vitu, utakuja kunipa mrejesho mzuri sana. Maua ya mbaazi haya hapa kama unavyoyaona, haya hapa. Jitahidi uyapate. Hata kama umeyapata yamechanua sawa, uyapate bado yamefunga ni sawa pia, ila upate maua ya mbaazi. Ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye unakuwa ni wa kukataliwa kataliwa, yaani kila kitu unakataliwa kataliwa. Hii hapa dawa ni nzuri sana na itakusaidia sana sana na utakuja kunishukuru sana. Nimekwambiaje? Ni maua ya mbaazi, ni maua ya mbaazi. Tumia maua ya mbaazi, sio utumie vitu vingine. Okay, leo kama Dr. Emmanuel, msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Nimekuletea maua ya mbaazi, maua ya mbaazi kwa wewe ambaye unakataliwa, una roho yani ya kukataliwa kataliwa kila unakopita kokote. Chukua maua ya mbaazi, chukua maua ya mbaazi, huu hapa kama unavyouona. Haya maua ni mazuri sana kama unahisi yani unakuwa yani unakataliwa kwa chochote kile, yani unakataliwa, unakataliwa. Yachukua haya hapa maua, yatwange, changanya na mafuta ya mzeituni, tumia kupaka, utanipa mrejesho kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja, na msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Tumia hivyo vitu, utakuja kunipa mrejesho mzuri sana. Maua ya mbaazi haya hapa kama unavyoyaona, haya hapa. Jitahidi uyapate. Hata kama umeyapata yamechanua sawa, uyapate bado yamefunga ni sawa pia, ila upate maua ya mbaazi. Ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye unakuwa ni wa kukataliwa kataliwa, yaani kila kitu unakataliwa kataliwa. Hii hapa dawa ni nzuri sana na itakusaidia sana sana na utakuja kunishukuru sana. Nimekwambiaje? Ni maua ya mbaazi, ni maua ya mbaazi. Tumia maua ya mbaazi, sio utumie vitu vingine.